Mpenzi msikilizaji, leo tunaenda kujifunza maneno machache kuhusu jinsi tutabadilisha maisha haswa kwa wakati huu wa janga la corona. Sitaki kupoteza muda, but ningependelea tujifunze vitu tatu haya kwa vitakilishi yangu. Nataka niwafunze maneno nane ama viwanda nane ukijiwekeza unaweza tajirika kwa haraka ukilinganisha na viwanda zingine ama biashara ingine. Namba moja, teknolojia. Teknolojia ni mfumo rahisi haswa na yenye inaweza changia kuleta pesa kwa upande ama kwa haraka. Teknolojia unakuanga kwa upande mingi. Kuna teknolojia ya simu, kuna fundi wa simu, anaweza fungua. Kuna teknolojia haswa hata ya jua kali, is part of ni upande wa teknoloji. Na mtu akiwekesha, huweza kujipa fedha ama huweza kujisimamia kwa siku zinazokuja. Namba la pili ni ukawi. Kwa king'eng'e huitwa energy. Ukawi ni mahali. Ukawi ndio mahali penye iko na pesa kwa haraka ukilinganisha na viwanda zingine. Ukiekeza kwa ukawi inaweza jitajirika kwa haraka. Namba la tatu, sekta ya usafiri. Tukuwekesha kwa magari, usafiri yoyote na hujipa fedha kwa urahisi. Jambo la nne, huduma ya afya, health. Watu wengi siku hizi wanamaliza shule na mtu anapatalisha afungue duka lake la kuuza dawa ama afungue duka afungue sekta yake ya afya ama hospitali ndio ahudumie watu ndio aweze kujisimamia. Ya tano, sekta ya fedha. Pesa hupatikana mahali pesa zingine iko. Sekta ya pesa unaweza fungua kwa benki, kufanya investment, kufanya kama kuwekesha kwa mahali. Unaona inaweza kuletea kwanza upande wa sekta ya fedha. Ni njia rahisi ama viwanda rahisi kuharakisha ama utajiri kwa haraka. Jambo la sita, leo live stream yangu haifanyi vizuri, ndio nimetumia vitakilishi furutani. Burudani, jambo la saba, burudani, entertainment, inaitwangwa kwa king'eng'e entertainment. Kuwa DJ, unaweza alikwa kwa mahali popote. Na kuinvest ama kukuwa na maspika zako ndio ukombolee watu, na ndio utajiwezesha kujipa fedha kwa haraka. La mwisho na nikimalizia ya elimu. Elimu kufungua shule, elimu kufunza watu, elimu kupeana mafunzo kwa jamii. Ni njia za kujipa fedha. Namalizia hapo, sina la budi ya kuongeza. Na jina langu ni Mwalimu Keitany. Tuonane kwa zingine. Endelea kuwa nasi, usubscribe channel yetu ndio tuweze kuwaandalia maneno mengi kuliko ya leo. Asante sana kwa muda yako.